Isaya chapter number 40. Kuna mstari ambao huwa tunauimba na huwa tunashinda kuukiri. Wimbo unasema alama mwetela mwiya make ugavinyawa akakwatana ndio makashemba mateunoa makatambuka mateunyaga. But those who trust in Lord will become strong again. They will be like eagles that grow new feathers. They will run and not get weary. They will walk and not get tired. Nitarudia. But those who trust in the Lord will become strong again. They will be like eagles that grow new feathers. They will run and not get weak. They will walk and not get tired. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapenda kualika kwa kipindi kifupi chana cha kusikia neno la Mungu, and we are going to reason together on God's timing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God's timing ama wakati wa Mungu, jinsi ambavyo Biblia imesema ya kwamba those who trust in the Lord will become strong again. In trusting the Lord, Biblia ingine inasema ama version nyingine inasema ya kwamba wale wamngojeao Bwana, those who are in wait of the Lord, they shall be renewed, they will become strong again. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapenda tuzungumze mambo matatu. Wangapi hapa wanajua rat? Rat. Rat ni nini? Bia. Rat ni nini? Ni mbia. Ni panya. Rat. R A T. Inaweza kumaanisha pia, usome dictionary yako vizuri, mtu ambaye ni mbaya sana, mtu ambaye ni muovu anaitwa rat. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijaambia watu waende wakaita wengine rat. It's just a definition. Kwa hiyo tutaangalia hiyo maneno matatu, R, A and T. Because we are living in times where people believe that waiting upon the Lord is not worth it. People, watu wanataka tu kwenda haraka haraka. Watu wanasema tumechoka, tumengojea Mungu. Afiki waiting the Lord is not worth it. Nimengojea miaka imepita 10, nimengojea miaka imefika 5. Mchungaji, huyu Mungu ni kama amechelewa. I have another option. Bwana Yesu asifiwe. I have come to tell you today because I must tell you. Mawalimo mangai meni tala tala moka kabola kabola. Mwatio wimbo. The blessing of the Lord, they are orderly. They may come slow. Zinakuja tu pole pole, lakini after receive from the Lord, you will never regret. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya shetani inakuja haraka haraka. Ya shetani inaweza kuja na mbio. Unaweza kuishi ya kwamba dunia hii imekusaidia. Paulo anasema ya kwamba in the midst of preaching the gospel, Demas left me. He went to Thessalonica and ndiyo ndinoye bila yeye. Paulo anasema ya kwamba though they were missionaries with Demas, he left him, got involved in the world, and that's the end of Demas. Somebody say amen. Tunapomngojea Mungu, ninapowahubiria, mnapokuwa Wakristo, mimi ninawaambia ya kwamba kuna kitu inaitwa wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwimbaji alisema, wakati wangu, wangu ni wangu, wakati wangu ukifika lazima nitokelezee. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wangu ukifika, the waiting will be worth it. Hata kama walisi imekwama, wakati wa Mungu ukifika lazima nitokelezee. Piga Yesu makofi mazuri. Ninataka kukupeleka Ya kwamba ni kama Mungu anachelewa. Ndio tuingie katika mambo haya matatu. Maandiko inasema ya kwamba katika lile bwawa la Bethsaida kulikuwa na mtu aliyekuwa ameishi pale kwa miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu kama alienda hapo akiwa kijana kama ninyi wa miaka 30, anaonekana na Yesu, ama Yesu anapita mahala pale akiwa na miaka 68. Watu wapaka walimpeleka pale, wakasimama na yeye kwa muda, wakamwondokea. Yesu anapita mahala pale kwa wakati wake. God's timing. Anamuuliza ya kwamba ungetaka nikufanyie nini? Anamwambia Bwana, sina mtu wa kunitia birikani, lakini Jesus restored the person. Take up, chukua godoro lako na uondoke sasa, uponyaji umeshuka. Waiting the Lord is worth it. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofika pale, ule mtu alipata ushuhuda na alipata kushuhudia ya kwamba kuna wakati wa Mungu, na wakati wa Mungu ukifika, haijalishi miaka imekuwa mingapi katika ugonjwa, lazima utaamka mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niongee na mtu, haijalishi umelalia godoro kiasi gani, haijalishi ni muda gani umeishi kusaidiwa na watu. Maandiko inasema akapita kule akakutana na Bartimayo aliyekuwa kipofu. Bartimayo hakuwahi kuona tangu azaliwe, akasikia mwana wa Daudi anapita, akainua sauti, watu wakamwambia nyamaza. Bartimayo akasema, niko mwana wa Daudi, nionee huruma. Bartimayo alipata kuona. God's timing is worth it. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Ana hakuwa na mtoto, aling'ang'ana kupata mtoto, alikuwa na Penina nyumbani, lakini masimango ya Penina hayakumfanya Ana kutokwenda mlimani. Alikwenda mlimani kuomba Mungu na kumlilia Mungu. Kwa wakati wa Mungu, Ana anarudi akibeba Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa kumngojea Mungu. Wapendwa wa Mungu, kuna vitu tunahitaji katika dunia hii, lakini mimi ninakuambia ya kwamba you have to wait upon the Lord. The Bible says those who wait upon the Lord, He will renew their strength. In waiting the Lord, the first are there is renewal, there is revival. Sijaona mtu kwa Biblia ambaye alikutana na Yesu akabaki vile amekuwa. Sijaona nyumba ambayo imetembelewa na Yesu. Yesu akamwambia Zakayo, shuka kutoka kwa mti, leo nitakuwa mgeni wako. Yesu alipopita kwa Zakayo, Zakayo alibadilika, akasema nilichonyang'anya watu nitawarudishia. Yesu anapoingia katika nyumba yako, Yesu anapoingia katika maisha yako kwa wakati wake, lazima mambo yatabadilika. Tumpigie huyu Yesu makofi. In waiting upon the Lord, the Bible says, wale wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya. Mtu aliyeishi kiwete, mtu aliyeishi kusaidiwa, Mungu akishuka anapata nguvu mpya, anajikanyagia na anamwambia Yesu, ninataka kukufuata. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu mwambie, waiting the Lord is worth it. Kumngojea Mungu inafaa. Kumngojea Mungu inafaa. Wapendwa wa Mungu, msidanganyike. Lazima niwaambie ya kwamba lazima tumngojee Mungu. Hata kama muujiza wa uponyaji unaishi umekawia kiasi gani. Unajua kuna watu wamekuja siku hizi ambao wanapotosha washiriki. Na Mungu ameniambia ya kwamba wewe mtumishi wangu, I will demand the lives of the souls that I gave you from your hand. Mungu amenipa nyinyi ili niwachunge, na ananiambia katika maandiko yake, ikiwa nitawapoteza maisha yenu itaitishwa kutoka kwa mikono yangu. Kuna watu wamekuja siku hizi ambao wanasema ni watumishi wa kweli, ambao wanasema ni manabii wa kweli, na sarakasi wanazofanya ama mambo yanayofanya ni mambo yasiyompendeza Mungu. Msipotezwe na hao. Maandiko inasema wakati wa mwisho kutakuja manabii wa uongo. Maana juzi mama mzima na kwenda kwa mtu anajiita mchungaji, anakuombea na kukanyanga mgongo, umezungushwa, unaachiliwa, unaenda kwako. Mimi nakuambia ya kwamba hizo ni sarakasi za dunia hii. Kuna Yesu ambaye anaweza kuponya hata kama haujaanguka. Bwana asifiwe. Mimi sihubiri habari ya watu waanguke ndio wampokee Yesu. Ninahubiri habari ya imani na Yesu anakuponya. Akamwambia Bartimayo, amini amini, uponyaji uko juu yako. Akamwambia Naamani, shuka, nenda ukaoge katika mto Yordani. Naamani akajichosha mara ya kwanza, akajichosha mara ya pili, mara ya tatu akajichosha. Akasema hii ni kazi bure, ungeniambia niombe kwa karai hii haisaidii, lakini And renew us. Some of us, we are grown weary. Wengine wetu tumechoka. Dunia hii iko na mambo mengi. Nyumbani kuna shida, kazini kuna shida, dunia imekuumiza. Mngojee Mungu tu, usichoke. Wakati mwingine, wakati ambapo Mungu anakuja kutubariki, anapata nasi tumegeuka tukaangalia dunia. Usiangalie dunia, wewe mngojee Mungu na useme kama Paulo, "For me to live is for Christ and if I die I will gain." Bwana Yesu asifiwe. Until your last breath, wait upon the Lord. Ili ukufe ukimngojea Bwana kuliko ukufe na umejiingiza kwa mambo ya dunia hii. I must make this disclaimer. There is no salvation in the grave. There is no salvation once you die. Salvation is when you are alive. Receive Jesus Christ now. Receive Jesus Christ while you breathe. Ukikufa kama hujaokoka ni kwenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ni sasa.
Amen.
Kuna ule tajiri walipokufa na Lazaro, tajiri anasema ya kwamba Bwana, tumana, mimi niliishi maisha mabaya, ninataabika. Kuna watu wa kwangu nimeacha, nimewaachia maisha ya starehe. Tumana wakaambiwe ili wabadilike. Akaambiwa kuna Musa huko, kuna manabii, wasipowasikiza hata nikitumana kutoka hapa hawataokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salvation is now. Salvation is when you are alive. Secure salvation because once you are saved, you are saved for all. Na utaweza kumwona Mungu. Lakini hata ukitumika kiasi gani na utaokoka, no salvation in the grave. Tukikuteremsha hivyo ama mkiniteremsha kama sikuwa nimeokoka, that's the end of me. Tupige Yesu makofi. The Bible says they will be like eagles that grow new feathers. They will run and not get weak. They will walk and not get tired. Jambo la kwanza, tunapomngojea Mungu, in God's timing we shall be renewed. In God's timing, we shall be advanced. Bwana asifiwe.
Amen.
Those who know eagles, eagle ni mnyama ambaye anaweza kula vifaranga, ambaye anaweza kula nyoka, ambaye anaweza kula sungura. Eagle anapomkamata mnyama anampeleka kule juu. Eagle akikamata nyoka apambanii na yeye hapa, because eagle ana uwezo wa kukimbia kwa nyasi.
Amen.
Kwa hivyo akishika nyoka, he converts his battle to the air. Anamshika, anapanda na yeye kule juu, anaangalia mahali ambapo ni pakavu, anamwachilia nyoka kutoka kule juu, anakuja anaanguka. Akifika chini, eagle anamkamata tena, anapanda na yeye huko juu, kumwachilia mara tatu ama mara nne, huyo nyoka amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Those who wait upon the Lord, they will be advanced. Those who knew Bartimayo kabla akutane na Yesu, walijua ni kipofu, anategemea watu, lakini baada ya kukutana na Yesu, Bartimayo anaonekana mtu mwingine, anaonekana ni mtu anaona, anaingia kwa kazi zake za kawaida. Wale walijua mtu huyu aliishi miaka 38 katika Bethsaida, walijua huyu mtu maisha yake imeisha. Waliokutana na yeye amejitwika godoro lake, walijua kweli kuna Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wait in the Lord, it's worth it. Usiwahi danganywa wapendwa na Wakristo wenzangu, kumngojea Mungu. Wakati wa Mungu ukifika, utatokelezea. God has a tendency of lifting people from grass to grace. Watu ambao hawakuonekana, watu ambao hawakuhesabiwa kuwa kitu, wakati wa Mungu ukifika, anakutoa mahala pale, anakupitisha level ingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati waliulizwa wana wa Jese, wakati Jese aliulizwa hao ndio watoto wako, akasema ni hawa, lakini kuna mmoja amebaki, singemleta hapa, ni kijana mdogo yuko huko malishoni. Daudi alipoletwa, mafuta iliweza kumwagikia. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa mlisha kondoo na mtu ambaye hakuhesabiwa, Daudi anakuja kufanyishwa mfalme mbele ya ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa unaishi kwamba dunia imekuachilia, dunia imekutesa. Ngojea Mungu, wait upon the Lord. Wakati ukifika utapita washangae. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema huyu ni yule tulizoea alikuwa anaomba, sasa anabeba godoro namna gani? Huyu ni yule aliyekuwa kipofu, ni nani aliyekutana na yeye? Wakikuuliza mwambie umekutana na Yesu muweza wa yote na amekuinua. You have And you burst.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi mazuri. Jambo la tatu na jambo la mwisho. They will run and not get weary. They will walk and not get tired. Hakuna mtu katika Biblia na hata katika maisha hii tunayoishi ambaye alikutana na Yesu akakosa ushuhuda. Testify. The last one. Upon waiting the Lord, you will be renewed, you will be advanced, and you will be given a testimony. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na mwana na ushuhuda, asiye na mwana ushuhudia uongo. Upon waiting the Lord, kumngojea Mungu, hata kama utakuwa kwa kaburi, watoto wako watakuwa na ushuhuda ya kwamba baba yangu alimtumaini Mungu na sasa tunafurahia Mungu ametubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utapata ushuhuda. You can imagine mtu ameishi miaka 38 yuko pale, watu wa kwao walimsahau na anaonekana akiingia nyumbani. You can imagine kiongozi wa vita amegonjeka ukoma, anaambiwa kwenda ukaoge utapata uponyaji, anaomba anarudi mzima. He is Lord. He is Lord. Mahali ambapo anaketi, hajawahi niita tukaketi pamoja na hajawahi kuita ukaketi na yeye. He is Lord. Anapanga mambo yake peke yake na anapanga mambo yake kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Waiting the Lord, it's worth it. Kanisa la Mungu, tumngojee Mungu. Hata mambo yakikusonga kiasi gani, hata mambo yakiwa mengi kiasi gani, usikwame kwa imani, usigeuke utazame dunia, mtazame Mungu. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata thamani. Oh, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana. Heri wamtumainio Bwana. Take it down, take it down. We are before the Lord. When we come before the Lord, we have to forget who we are. It's about worshiping Him. Ni kumwabudu Mungu tu. Ni nani yako katika nyumba ya Mungu siku ya leo? Ni umeacha mtu mgonjwa nyumbani, inua mkono.